World, once again, welcome to TheTrendyShow. Ni wiki ingine tena and I'm super excited kwa sababu leo tuko na mgeni ambaye anyways, hiyo sio shughuli yangu mimi kumkaribisha mgeni, lakini ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai. Ngoja niwaachie na wengine waseme.
Hello, hello, mambo vipi? Mimi hapa ni Anita Mwiru. Karibuni tena katika kipindi chetu.
Woyo woyo, mimi ni Mimi Mars. Karibuni tena katika Trendy Show. Ni juma lingine. Leo tupo na superstar na kuambia, ukikutana na mtu ambaye ikipita miaka 10, 15, 16 na 7 na kuendelea bado ana hiti, ni noma kabisa. Lazima uamini kwamba nyota yake iko lovely ile kabisa. Lakini pia napenda kuwakumbusha kwamba nyumbani mnaoangalia watazamaji, karibuni. Lakini pia kumbukeni kunawa mikono na maji yanayotiririka kwa sekunde 20 pamoja na sabuni, au kama uko katika pilika pilika, kumbuka kutumia sanitizer na kuvaa barakoa. Tunayemwongelea leo siku ya leo na ambayo yupo na sisi katika kipindi chetu cha The Trendy Show sio mwingine bali ni Tanzanian Sweetheart, namuongelea Wema Abraham Sepetu. Karibu sana katika kipindi.
Tu. Yeah!
Asanteni, asanteni, asanteni. Oh my gosh, it is very, very good to be here, jamani.
Karibu sana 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 kwenye kipindi chetu Wema.
Asante.
Mimi naomba nirudie jina tena, Wema Abraham Sepetu, TZ
Asante, asante.
Kwani anahitaji introduction?
Sweetheart. Yani hahitaji, that's what I'm
Wema anahitaji introduction?
Sasa siku hizi si kuna majina mengi wananiita.
saying, like for the past 18, 19 years.
Mara mama mpishi, mara TZ sweetheart, mara twiga.
TZ Sweetheart. Hatari sana.
Siku hizi anaitwa Trigger man. Tena actually anajiita Trigger kwa sababu yeye ndo kaandika.
Lakini unajua yani hili jina lake la TZ Sweetheart halijawahi kuchukuliwa eh. Yeye ndo amesimama na hiyo title TZ Sweetheart mpaka leo hamna mtu alikuja anajiita TZ Sweetheart. Kila mtu anaogopa mwanangu. Yani hilo jina ni la uhakika.
Bwana, kuna kipindi kama lilitaka kuchukuliwa hivi afu likataka kama kuchukuliwa afu likakataa.
Kama likakataa.
Kama likataka kwenda afu likarudi.
Linaenda linaenda linakuja, linaenda linakuja.
Likaenda afu likarudi.
Hakuna mtu anaweza akachukua hilo jina na likamfaa.
Karibu sana Wema, karibu sana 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 kwenye Trendy Show.
Yeah, the one and only, the one and only, the one and only. Asante, asante sana, asante sana.
Katika watu wote hapa I think mimi nakujua sana. Sema kuna wale wachache ambao hawajui Wema Ali Sepetu alikoanzia mpaka sasa hivi hapa alipo. Wewe unaweza ungekuwa umjui Wema Sepetu, wewe Wema Sepetu, ungekuwa umjui Wema Sepetu, ungemuongelea vipi? Yaani who is Wema?
Okay, sasa nimuongelee Wema kama mimi ninavyomjua. Kwa kidogo tu, labda kwa kifupi ya. Wema ni binti mwenye umri wa miaka 30, sasa hivi anaingiza 31, 31, hivi 31, 32. Mungu wangu jamani. Hamna bwana, 32.
Tatizo lako.
Ish, no, kwa sasa hivi nina miaka 31. Kwa hiyo mpaka September 28th nitakuwa naingiza 32. Kwa hiyo ni binti wa miaka 32, nimezaliwa katika familia ya watoto wanne, all girls, na mimi ni last born. Nimepata bahati ya kusoma mpaka elimu ya chuo kikuu, nikasomea International Business Malaysia. Nilishawahi kuwa Miss Tanzania 2006. Sasa hivi ni mwigizaji. Nina application yangu, nina kipindi changu ambacho kinafanya vizuri. Kitu kingine ambacho, yani nawaambieni tu just briefly kwa sababu na story ndefu, lakini pretty much nawapeni tu kidogo just juu juu. Na kwa sasa ninaanza kusema kwamba ni celebrity mwenye following kubwa katika celebrities wote Tanzania when it comes to upande wa females. Yeah, I am very talented, very gifted, I'm very blessed. Yes, pretty much that's it. Naweza kusema hivyo.
Mimi nahisi naweza nikasema Wema Sepetu ni mtu mwenye bahati sana au mwenye kismati sana au mwenye nyota inayong'aa sana, because katika wasanii ambao wamekuwepo katika hii tasnia yetu ya Tanzania hamna ambao ameweza kulast muda mrefu hivyo sana, especially kwa wanawake. Unaweza ukasema ni kitu gani labda au ni kitu gani kutoka kwako ambacho kinakufanya mpaka sasa hivi wa Tanzania even after 10 years bado wanakuongelea wewe kama TZ Sweetheart?
Kiukweli mimi ukiniuliza mimi personally nikasema ni kitu gani ambacho nimefanya labda ama ninacho ambacho wenzangu hawana mpaka nimefika point ya kulast this long? Kiukweli nitakujibu sijui. It's just kwa sababu sidhani kwamba mimi ninatakiwa kuwa na formula ya ways of life ili ku reach target fulani, au kwa sababu unataka kuwa mtu fulani inabidi sasa niende na formula hii. Mimi I've just been plain Wema from the beginning na mpaka sasa hivi what you see is what you get. Kwa hiyo sijui, sinaga formula katika maisha yangu. Nikisema ninayo nitakuwa ni muongo, lakini I've just, I don't know, yani sijui, nahisi ndio hivyo tu, ni God's blessings upon me.
Yes.
Ni kitu ambacho ninacho tu, ni given, wenyewe wanasemaga given tu. Yeah, so alhamdulillah.
Mimi naweza nikaongeza kidogo kwenye hilo swala. I think Wema, your humbleness. Yani you are real
Yeah.
and you've been real and you are very, very humble. Mimi nimeshakutana na watu ambao, okay, they've been celebrities, lakini ule unajua kuna ule mi Wema mpaka kesho ananiamkia jamani.
Kweli. Kweli kabisa.
Shikamoo da Cynthia. You know?
Sasa ni dadangu. Ni dadangu.
And katika watu ambao nakutana nao, sijawahi kukutana na mtu hata mmoja akaniambia yani Wema yule anavoringa, yani it's like you're just so humble.
Sasa Cynthia,
And I think that's
Ndio maana nimesema what you see is what you get. Yeah.
yes.
just wanted to add on to that. Nikikaa nikifikiria, yani kwa kumwangalia, I feel like a lot of people wamemkubali because one, I think amekuwa in front of some people's eyes. Kwa hiyo there are certain mistakes mtu unafanya. Sometimes it's a lot harder to judge a person or to look at a person kwa sababu haupo in the limelight. Umenielewa? Kwa hiyo a lot of the mistakes that have happened, whether it's a mistake or on purpose or whatever it is, I feel kwamba a lot of people au following yako wengi sana wamekufollow, wanakupenda kwa sababu you're relatable. Whether it's something ambayo watu can come forward and say, yes, I relate to her and yes, or whether it's not, lakini I wanted to add on to that kwamba a lot of people possibly are looking at it from that perspective.
Nakurudisha nyuma kidogo. Mwaka 2016. 2006, sorry.
Oh, 2006, not 2016.
I know, right? Yeah, that was nimekurusha miaka 10 mbele. Ulikuwa una dream ya kuwa model au did you ever think, oh, have you ever thought that utakuja kuwa Miss Tanzania?
Labda tu nikupe kasiri kidogo. Back in school, nakumbuka nilikuwa kwenye form 2 hivi, form 2, form 3. Yeah, and shuleni kwetu ilikuwa like ile home time bell ikiring, kuna sehemu tunaenda kama kwenye kinini ki container kilikuwa kinauza goodies goodies nyingi, sambusa, sijui nini, juice. So we'll just like stand there and tunasubiria magari, wenye kupanda magari tutapanda, wenye kuja kuchukua na school bus hivyo fresh, wenye kupanda daladala watapanda hivyo. So tumekaa tumesimama by that shop and then gari inapita, ndani ya hiyo gari yuko Ray C. And kipindi hicho Ray C was a hot cake. And kapita yani wanafunzi wote, they were so amazed. And for a minute at that point nilitamani kuwa yeye. Nilitamani kuwa Ray C. Nilitamani kuwa na ile attention. Na nakumbuka nilishawahi hata kuwish kuwa celebrity, kuwa mtu maarufu. Lakini nilikuwa sijui kwamba umaarufu unakuja na vitu vyake vingine vingi sana.
Mambo ni mengi.
So mambo ni mengi mno, lakini I wished kuwa mtu maarufu. I wanted that attention. Yes.
I think your wish came true plus more and more and more.
It did.
Manake da, hata huyo ambao ulikuwa una wish kuwa kama yeye, I mean, you guys mmekuja mpaka mmekutana, mpaka wewe
Umepitiliza.
Hey, sikuwahi kufikiria, yani sikuwahi kufikiria kwa ukubwa huu.
ukapitiliza. It's amazing.
Famous ulionao unaupenda?
Ni kujibu kweli,
Yeah.
Kabisa. Please.
ni famous naweza wa kwangu mimi uko bitter sweet. It's bitter and at the same time it's sweet. Sometimes it can get so bitter na uchukia, and then sometimes it gets so sweet na embrace. Kwa hiyo naweza kusema uko 50-50.
Iko 50-50. Kuna muda naupenda sana na kuna muda naona, Mungu wangu, what is this? Yeah.
Na and I'm sure muda ambao huupendi ni ile wakishaanza kukuongelea au kuna tukio likitokea and then it's Wema Sepetu, ile peji ya katikati ile.
Yes, sana sana tuseme tukio likitokea.
Ikitokea tukio hatulalagi. Ile peji ya katikati inakuwa inawaka namna hii.
Ikitokea, hey, tukio likitokea, kiukweli natamani kama nijivike kabisa mfuko au nibadilishe sura.
Kwa hiyo kwa ufupi kuna vitu huwa vinakuumiza.
Of course, kama binadamu unaumia, Da Cynthia. Uweze ukawa sasa mimi sina moyo, don't I have feelings?
No, kwa sababu mimi binafsi siwezi kuchukua a quarter of what when people start talking about you, siwezi kuitake. Yani naweza kachanganyikiwa. Yani wakianzaga kukusema ile, yani ile robo yake tu mimi siwezi kuichukua. So I don't even know how huo unaweza kusurvive.
Haijawahi kuzoeleka. Unaweza ukajipa moyo ukasema kwamba na it's okay, nimezoea, yani mbona kawaida. Hakunaga ukawaida. Yani
Yeah.
every time inatokea jambo and watu wanakusema, it feels like wanakusema kwa mara ya kwanza. Naweza pia nikasema the same experience nili have the first time nimeanza kusemwa na kutupiwa labda maneno ya kashfa, labda na scandals zinaweza zikatokea, and then people just talk about you. Ile first experience yangu was so hard, and nakumbuka nilijilock up in the room for almost 2 weeks. Sikutoka nje, sikutaka kukutana na watu, sikutaka kuonana na watu. I was feeling humiliated every time nakutana hata na mtu, nikionana naye jicho kwa, yani uso kwa macho. Okay, it's not the same experience sasa hivi. Siwezi kusema kwamba it's the same field, basi siwezi, najifungia ndani, siwezi kutoka, no. Lakini it ain't like it doesn't hurt or it's not like hainiathiri. Inaniathiri vibaya mno na inaniuma, and I go through a very hard time. But then hivyo, nothing lasts forever, they say, so inafika point una grow into it. Watu wanasema siku hizi wanazoea, basi watu wanasahau, yeah. Lakini it always, yeah, it gets to me, it does.
Kuna watu ambao, I mean, kuna celebrities ambao watu ni maarufu ambao walishai kujiua kwa sababu ya kusemwa sana. Mtu anasemwa mpaka anaona, ah, you know what, let me just take my life. Umesha kufikiria kujiua?
Yes, nimeanza kukujibu hata kabla hujamaliza.
Oh. Oh.
Yes, nilishawahi kufikiria hivyo.
And how did you, sasa how did you get past it? Yani nini ambacho kiliku labda okoa au kilikuzuia? Kwa sababu it seems kwamba your mom is very, very supportive and protective of you, which I think hata I don't know the history ya wengine au ma celebrities wengine ambao wamekwisha kujiua, but for you kwa kuangalia you can see kwamba your mother's love for you sees past all your mistakes. Unanielewa? Yani kuna mistakes nyingine ambazo zinajulikana kwamba hii kweli ni mistake, but your mom does not look at that. Kwa hiyo do you think or unahisi labda hiyo ni moja ya sababu iliyosaidia au iliyokuokoa perhaps?
Hata wakati unaanza kuniuliza swali, I was gonna say my mom amekuwa ni ngao yangu, naweza sema kwa 100, yani 100%, 150, more than uko. She has been my pillar and yeye ndo amekuwa akinipa ile strength ya kunifanya ni keep going, like she believes so much in me. Like yani sijui hata niwaambie ni nini, niwaambie ni vipi. Mi mamangu ananipenda.
Sana.
Anamlisha, anambeba kama
Ananipenda,
Sana.
mtoto, anamlisha chakula, ndo mshangae.
ananipenda, ananipenda mpaka, okay fine, kila mama anampenda mwanaye, lakini nahisi da
Mama yangu anilishi jamani. Mama Sepe, Mama Sepetu.
mamangu mi ananipenda mpaka ananipenda tena. Yani mi mwenyewe najua kwamba napendwa na mamangu. Na hata wakati nimefikia point ya kusema kwamba nataka kujiua, ilibidi nirudi kwa mama. Yani nilienda kwa mama, nikakaa kwa mama kwa muda wa kama miezi 3 ili tu ku restore myself na kusema kwamba okay fine, now I can, yani kama kurefresh, Start afresh, yeah. So it was my mom, it was my mom that was there like the whole time. Na nakumbuka mamangu alikuwa hata halali. She never used to even get sleep. Mimi nalala, sometimes anaamka ananiangalia tu. Nikiamka naenda hata bathroom, she will sit up and she'll wait for me to come back. Vipi, are you okay? Atakuja atakunock, vipi, uko sawa? Kwa hiyo it has been my mom. Nadhani it will forever be my mom. Mwenyezi Mungu tu amweke yule mwanamke. Yeah, so
Amen. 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 Speaking of Mama Sepetu, ni mama anayekupenda sana. I think everybody knows. Kwa watu ambao tunakufahamu, ambao tuko somehow karibu na wewe, tunajua Mama Sepetu anakupenda sana. Lakini pia alishawahi kukasirika sana. Sijui ulimfanya nini. Sijui ulimfanya nini Mama Sepe.
Piga kelele kwa Mama Sepetu.
Cynthia. Awewe.
Nakumbuka ilikuwa ni video au ilikuwa ni voice note. Akawaambia mafanzi wako wa unfollow.
Ali mpaka wani unfollow.
Ulimfanya nini Mama Sepetu mpaka akasema lile jambo jamani?
Unajua Da Cynthia, kwenye mapenzi mengi kwenye mapenzi mengi pia kuna ugomvi.
Yeah.
Alafu wale ambao wanagombana ndio wanaopendana sana.
Ndio wanapenda sana.
Kwa hiyo sasa utegemei kuona mapenzi mazito kama ya Mama Sepetu, alafu uka expect yawe mapenzi tu, mapenzi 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 kila siku.
Lakini lazima ulimkwaza sana, maana mpaka kwenda kwenye social media.
Sasa mimi hakuna, naweza kukwambia kitu, hakuna mtoto ambaye anamkwaza mama yake katika sisi watoto wote kama mimi. Mimi ndo nayemkwaza mama kila, yani naweza kusema kwa kiasi kikubwa kuliko wenzangu. Sijui, I don't know, maybe wenzangu, dada zangu wanasema kwa sababu sijui nimedekezwa, maybe ni wa mwisho.
I think same, right? Mtoto wa mwisho, yes.
Kwa hiyo na I tend to feel big headed all the time, kufeel kwamba like I can get away with anything. Lakini da kumkera mamangu namkera.
Ah, hatari sana.
Namkera, sema ya tunapendana, kugombana kupo huku, ya namkera.
Manake kwa jinsi anavyokupenda na kwa jinsi saa ingine manake sijui unamfanyaga nini mpaka akaamua hivyo kutoa hiyo voice note, yani ile I'm sure alikuwa amekasirika sana. Yani muunfollow wote.
Ah, kuna
Muunfollow wote. Lakini pia
no, lakini ile pia ile ilikuwa ni voice note ambayo mama alikuwa anatumia moja kati ya wale wanajiita timu Wema, na ndio maana hata from there, from ile incident mimi niliamua tu ku unfollow wale timu Wema, timu Wema wengi, kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba ni fans ambao wanataka kuniingilia kwenye maisha yangu personally. Huwezi ukataka kuniingilia mpaka kwenye familia yangu. Mimi sijawahi kwenda nyumbani kwa watu nikaingilia jinsi wanavyoishi na mama zao. Sijui unanielewa. Sasa why do you have to do it to me? Yani so mimi sikufuatilii, kwa nini unanifuatilia? Okay fine, mimi ni celebrity, I'm a star. Lakini kuna limit za mambo yangu ambayo nataka wewe huyajue. Yani kuna vitu ambavyo nikitaka usijue usijue. Lakini sasa wewe unahisi kwamba you have authority kuja kunidig, ukaingia mpaka kwenye personal life yangu, ukaingia mpaka kwenye maisha ya familia yangu. Mamangu mimi sio star. Kwa nini mnataka kumweka kwenye hiyo spotlight ambayo hata mimi mwenyewe kama mtoto wake simweki?
That's very true.
So ilifika point I was like no. Yani
na wanakuwaje wanajua namba ya mama?
Cynthia, utamstop mtu kujua namba.
Do you know these people in person?
Kuna kipindi nilikuwa nawajua and I really regretted it at a point, kwa sababu I was like maybe nimewaingiza sana kwenye maisha yangu, that's why they feel kwamba, or they feel kwamba they have authority.
Wanahisi, yeah. And the thing with fans, wana feel that they are very entitled.
Sijui unanielewa?
Unajua, ukishawaonyesha wanaona kwamba wako, they can take control.
Yani sasa hivi nimeona bora ni mtu, yani bora mtu akuone mimi, akuone unaringa. Ah, yule anaringa.
Yeah.
Sema sasa kama mtu hujabarikiwa kuringa huwezi. Kama mimi ndo najitahidi kweli kuringa at times, lakini najikuta nashindwa because I'm just down to earth with everyone.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna muda you have to ringa, yani inakubidi uringe ili kuepuka hizi mazoea mazoea za kipuuzi puuzi.
Yeah, kwa sababu wanakuwa kwa sababu kuko kuna rumor pia kwamba hao watu unawalipa. Yaani unawalipa wakuandike au wakuwe na karibu na wewe and it's
Yani wanasema no, no, sijawahi kufanya hivyo.
Sijawahi kufanya hivyo na yani mimi whatever love that I am getting from my fans is very genuine and I am very thankful kwa sababu sijawahi kumpa mtu yoyote kumlipa au labda sijui kutafuta watu maybe kuweka, kwa sababu kuna watu mimi wananitumia messages are like, "Tunataka kuingia kwenye group yako ya Team Wema." I'm like, "No, mi sina Team Wema, sina hata group ya Team Wema." Wako huko wana magrupu yao, hata mi mwenyewe siwajui, so I don't know, find out. Kwa hiyo tu kusema ni mapenzi, ni mapenzi. Sijawahi lakini kulipa and I don't intend kuwalipa. Kuna muda unajua mapenzi yakizidi, they say too much of anything is not good. Kuna muda nahisigi mapenzi sasa yanazidi, sasa hapo ndo yanapokuwa too much, mi mwenyewe nakuwa nashindwa kuyahimili, lakini hivyo tunapambana.
Harmful, they say it's harmful. Yeah. But with you, I feel like Wema, you have so much love. I don't feel you can control it kwa sababu sio Tanzania pekee, nadhani ni East Africa na dunia nzima, kwa sababu ukitaja Wema Sepetu, Wema Sepetu anajulikana jamani.
Okay, what's not to love? What's not to love? I'm such a sweetheart.
Uongo Cynthia?
No, I think she's the first Tanzanian celebrity
Mimi ni mpole jamani.
Ukiachana kina Miriam Odemba or whatever, Flaviana Matata, Wema Sepetu lazima awepo kwenye list, like she's amazing.
kuwa loved. Yani
Yaani mimi ni Wema kama Wema jina langu. Mimi ni mwema.
Wewe ni mwema, ni kweli.
Mimi ni mwema.
Mimi narudi kwa Mama Sepetu. Mapenzi ya mama. Mimi nimeona mapenzi ya Mama Sepetu kwa Wema ambaye I think kila mama angeweza kufanya. Nakumbuka wakati Wema ana matatizo ya kwenda mahakamani, Mama Sepetu was there every time akienda mahakamani.
Nahisi tuna picha nyingi sana za mahakamani mi na mama yangu kuliko hata za kawaida.
Jamani, yani jamani, yani mambo ni mengi online.
Online. Online.
Exactly Cynthia, online kabisa.
Yeah. Kuliko ni za yeye na mama pembeni, yani wakiwa nyumbani wanakula nini, hamnaga hizo picha, lakini nyingi ziko, I guess kwa sababu ya paparazzi ndo wanakuwa wamepata ule muda wa ku yeah.
Yeah, wanakwepo, yeah.
Mama kwenye swala kama lile, alafu tunamwongelea sana mama, tutarudi kidogo sehemu huku. Ukipata matatizo kama yale Wema, mama kama mama anaona kuwaga broken, anishakupa ushauri wowote ule kuhusiana na maswala kama hayo, kwamba labda Wema, maybe don't do this, or Wema fanya hiki kubadilisha maisha yako? Yani ushauri gani mama aisha kukupa especially kwenye swala kama hili la niiteje?
Yani swala langu zima kwenye maisha yangu as a whole, genuinely, si ndio? Like generally.
Yeah, lakini kwenye hii trouble part, yani kwamba yes,
Easy trouble parts. Most of the time when it comes to maswala ya trouble, yani matatizo yangu yote, mamangu waga ananisihi sana. Yani this is something that she says all the time. "Wema, jifunze kusimama wewe kama wewe." Huwa ananiambia sana hivyo, na this is something ambayo waga ananisihi kila from time to time kwamba "Wema, simama wewe kama wewe. Yani ukiwa uko karibu na watu, watu hawakupendi." Yani ananiambiaga, "Mwanangu, wewe unapenda, lakini watu hawana mapenzi yale ambayo wewe unayaonyesha kwao." She tends kuniambia kwamba ukisimama wewe kama wewe without kuwa na watu, sijui kuwa na mtu wa karibu, kuwa na watu ambaye wanakusurround, utajikuta una move forward. Lakini sasa in real sense, the Cynthia, huwezi ukasimama peke yako, you can't. I need people. Sijui unanielewa? Yani as in I need people. Okay, fine, maybe hii naweza sema, oh, sijui ndo nilivyo, ni weakness yangu. Mimi na tend kuamini sana, yani naamini kwa wakati, yani kwa wakati mfupi, yani naweza nikakutana na wewe pap pap, yani hivyo ukanionyesha tu mapenzi kidogo na mimi nikakukumbatia and I will think that tuko kwenye same page.
unapenda watu
Sasa kama wewe umeshakuja huko, umetoka ulipotoka huko na mabomu yako umejivika, mimi sijui, maskini ya Mungu, nimeshakukumbatia, ndo unanibomoa sasa. Yani ukiamua kunifanya ni explode, ndo hicho sasa ni kitu ambacho sasa sielewi naki overcome vipi, cause nimekuwa nikipitia and then najifunza, yes, lakini sasa kesho, kesho kutwa hujui, yani akiwa anakuja mtu towards you, hujui Huyu ni nyoka, huyu sio, because sina x-ray vision, sijui laser beams za kujua kwamba this is a legit person, huyu sio.
ndio yanalipuka.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo my weakness is I love too much, I trust too much, and I expect to get that in return, and then waga nakuwa sina bahati maybe. I don't know where I go wrong.
It's the universe.
You're just the
It's the
Sijui.
Are
universe.
definition of a sweetheart.
you referring, yani, are you referring to both friendships, yani male and female, or is it just solely based on male?
Let's just say that.
Nasema, yani when you're speaking about this sasa hivi, una base zaidi kwenye your general relationships, or is it like love relationships and not like female friendships?
My general relationships as a whole.
Okay.
Hizi hatuongelei mapenzi. Mapenzi that's a different, hiyo ni kitu tofauti. Naongelea generally too.
Actually, I think she's talking about friendship.
Unaweza kutenganisha lakini
Marafiki.
Yeah.
Marafiki, right?
Yeah. Yani wale watu wangu wa karibu.
Yeah.
Sijawahigi kuwa na bahati. Mimi huwaga ni mtunza siri sana. Mimi I'm a very good friend. Sijipigi promo. Lakini naweza sema I'm a very good friend. Yani katika marafiki wazuri na mimi pia nipo.
Unaamini kwamba marafiki zako wengi wanatumia mgongo wako wewe kufahamika?
Mimi personally siamini hivyo. But it's what people say. This is what people around me, wale watu.
Binafsi kuna watu nimewajua kwa sababu yako, kusema ukweli.
Personally mi mwenyewe naweza nikakubaliana na wewe Cynthia, pia kuna watu mi nimewajua kwa sababu ya Wema, like 100%. 100%.
Bila wewe mimi nisingewajua.
Sasa kwa sababu unajua mimi nikikutana na mtu mimi nakuwa sijifikirii mimi nakuwa nafikiria kwamba nafikiria urafiki wetu na jinsi gani tutafanya urafiki wetu uimarike, ni jinsi gani tutafanya yani like to make a difference in each other's lives. That's all about, that's friendship. So mimi nakuwa target yangu, my akili yangu iko kwenye hiyo, like ku make our friendship blossom, lakini sasa mwenzangu anakuwa hayuko na akili hiyo, so tunakuwa hatuko kwenye same page. Hapo sasa ndo tunapovuruga. So
Kwa ufupi wanakuwa wengi wanakutumia. I mean, no, I'm not talking about wote. Marafiki zako labda wanakutumia, lakini kuna wale ambao wanakuja purposely kufahamika.
yeah, can say that.
No, it's true. It's true kwa sababu ukisema
Hapo Cynthia unaingia kama kwenye udaku udaku.
Yani no, sio kwenye udaku, alafu yani kaingia kama vile mimi ninajua ninachokiongea ndo nimesema hapa sasa, ndo nimesha kiverify, ndo iko hivyo.
Ni lovely kabisa.
Mars, Anita, nyie kuna watu I'm sure mlikuwa hamwajui lakini mmewajua kwa sababu ya Wema.
Yeah? Kuna verification. Ndio. Exactly, 100%.
Labda alikuwa na hang out na Wema.
Ndio.
Maanake Wema akiwa na rafiki lazima wavae mpaka sare.
Mama lazima amposti, wavae sare, sijui atamposti, sijui api amtagi jina lake, sijui kama ana
Ndugu yangu.
Cynthia, that was not
biashara yake
Wacha
necessary.
atamposti.
ushamba huo. Yaani na kweli huo ni ushamba, lakini ukifikiria.
Ndio maana anaitwa TZ Sweetheart. Lakini twende kwenye mapumziko mafupi, afu tukirudi tutajua mengi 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 zaidi kuhusu TZ Sweetheart wetu Wema Sepetu. Usiende popote, baki hapo hapo. Hii ni The Trendy Show.
Karibuni tena katika kipindi chetu cha The Trendy Show. Bado tuko na mrembo wetu Wema Sepetu, na sasa hivi tungependa kumuuliza maswala kidogo ya ndani ndani. Najua mnayasubiri.
Mnayoyapenda. Wanayapenda sana haya maswali.
Najua mnasubiri kwa hamu. Lakini kwanza kabisa kila mtu anajua Wema hajaolewa.
Jamani.
Lakini je, is Wema single au taken?
What do you think?
We don't know.
I know, but the people wants to know.
I don't know. Personally mi nataka kujua. Mi personally sijui.
Bwana,
So mi ningependa kufahamu
Mi mwenyewe sijui.
mimi acha urongo.
kusema kweli.
Mimi sijui jamani. Me, I want to know.
Anita ajua, anataka kujua.
Yeah, Anita labda atakuwa
Mimi na Anita hatufahamu, tunataka kufahamu.
I am the 99.9% nawakilisha wanaotaka kujua. Are you single?
Yes, I am.
You're single or you're dating?
I am taken.
Oh.
Happy.
Oh.
Happily.
Well.
Wedding bells?
Happily. Wedding bells, inshallah.
Wedding bells?
Inshallah, inshallah.
Do we know him?
Inshallah. Hiyo sisi. No, you don't know him. Oh, that's the beauty of it.
Is he famous?
He is not famous. Labda atakuja kuwa famous baada ya kunioa, kama atakuwa yuko tayari.
Afadhali dada yangu umekuja kuwa kama mimi, nakushukuru.
Ah, hapana.
You see, sisi tunafuata mifano.
Yes. Baada ya kunioa, tena I think siku tu akileta mahari. Siku akileta mahari tu nitampost,
Usiposti mama,
Hapana, wewe tupostie miguu,
nitamtandaza.
usiposti mpaka siku ya
viatu, raba.
Maana huwezi amini, kuna muda nakaga natamani nimpost.
harusi. Usiposti.
Yaani kuna vitu vinaniwashawasha. Yaani there's that point unakaa imagine, sikia nikwambie kitu mimi.
We washwa tu, lakini usiposti.
Don't post him right now.
Yaani kuna muda najua ila natamanigi tu.
Usiposti.
Wewe tupostie
Najua
Unajua kuna muda
basi
kuna kale kakitu
unatamani
vidole.
kanakufanya
Una
kuambia watu, ku let the world know how much you love your man.
uwashwe.
Like you just feel like, oh my gosh, I love this man so much, I want the whole world to know.
yes.
Basi posti
To know, yeah.
So
shati.
Tukijua sisi
Shad.
Ah, maana yani
inatosha.
Kifiche mama,
da
Yeah.
kifiche, kifiche mama,
kibongo bongo kisha enda kuposti.
Mtajua tu. Tuombe Mwenyezi Mungu.
kifiche.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu huyu ndo awe mwenyewe, alete na kamahari.
Lelelele.
Tu nini, tu witness na kaharusi, tule na kapilau.
Hatari, ka MC kawe kamimimazi.
Bwana, ninavyofurahi, I'm so in love. Look at me.
MC Mimi Mars
MC hapana,
MC Mimi Mazi, mvalishaji awe
atatuchosha.
MC Mimi Mars atatuchosha.
Anita,
Ah,
Tatizo akishalewa.
mwenyekiti wa kamati awe Cynthia.
tuko vizuri. Timu ya Trendy Show tuko vizuri jamani.
Kwa hiyo kamati tunayo hapa. Kamati tunayo.
Iko vizuri.
Kamati iko vizuri.
Sema mi ningekuomba Wema umweke mpaka siku ya harusi, usimposti.
Ya, tuombe Mungu, lakini I am no, siwe, siko
Mimi ningemwomba asimpost.
Sio mpaka siku ya harusi.
tayari. Siko tayari.
Ulishakuwa mapenzini wewe, unatamani umposti kweli na muunderstand Wema.
Mi mwenyewe namuelewa.
Jamani, si aposti shati.
Alafu sasa unajua na picha zake kali. Yaani ogopa sana huwa una mpenzi wako, unampenda afu una picha kali. Yaani ukiwa una picha kali basi ile picha imekaa tu kama ni post, ni post, ni post, ni post, ni post, ni post.
Basi sikia.
Wema, umempeka studio au? Umempigisha picha studio au?
Amna, ni picha tu nampigaga tu mwenyewe. Mimi sina mapenzi mengi.
Kwa hiyo mpiga picha ewa.
Nakujua mdogo wangu.
Basi fanya kama
Sasa
Sina mapenzi mengi.
kucrop hivi.
dunia itataka kujua una expectation ya mahari kubwa au ya kawaida?
Unajua mahari ni kukubaliana wewe na mpenzi wako. Obviously kunakuwa kuna ile mahari ambayo like inategemeana na kabila. Wanasema kuna ile tradition na tradition. Kuna kabila fulani wanapokea mahari ya aina fulani, wengine sijui mbuzi, wengine tunaona wanapeleka sijui mashuka, sijui blanketi ya bibi,
Ndio.
Ng'ombe.
Masufuria
yani hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kwanza afuate zile mila na desturi za unapotoka, wanataka nini, and then nyingine ni makubaliano yetu mimi na mpenzi wangu.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa, kabisa, kabisa.
So mahari yangu si mimi, sio wale ambaye mimi nataka mahari milioni 500.
milioni 500?
Hapana. Mimi siko huko.
Wow.
I'm not like that.
Milioni 500, what do you mean?
No, si kuna watu naonaga wana post mimi mahari yangu milioni 500, milioni 100, sijui
Hamna mtu kama huyo anaweza kusema kitu kama hicho.
Wapo
Hakuna mtu
wapo
Cynthia.
duniani anaweza.
wameshasema da Cynthia,
Ha.
Really?
wameshasema. Wapo wameshasema.
Oh, okay.
Wako.
Jamani, jamani, tusipitwe na hii harusi wananchi wa Trendy Show, na waomba.
Jamani. Sasa mbona mnataka kuanza tena kunijinx harusi yangu mara isitokee?
Mimi nishajialika.
Hapana, hapana, hapana.
Tunakuombea.
Kuna
Inshallah.
Mimi
Tunakuombea.
intimate by nzuri hapo kwa nguo za kulala kila siku ya ndoa yako.
Inshallah. Kwa sababu
aya.
Honeymoon.
nahisi kama wakati sijui umeshafika, kwa sababu unajua kila mwanamke na imani ikifika wakati fulani lazima uolewe, uanze na wewe familia yako, ufanye nini.
Kabati zima.
Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani ulikuwa ukiniuliza unataka kuolewa, nilikuwa najibu mimi kuolewa? No, not in this lifetime. Yani no, siwezi. Sitaki, siko ready. Lakini ukiniuliza sasa hivi I'm like, yeah, bring it.
You're ready.
Bring it, yeah. So I think ni growth inafika to that point in life kwamba you're like, okay, you've done it all and you just want to settle. Yeah, so
Sasa
Okay.
I think
kwa kuwa umesema mwenyewe.
Watoto?
Oh.
Subiri kwanza Cynthia, na swali la kizushi. Umesema you've done it all.
Oh.
Mi naomba kuuliza body count.
Oh. All right.
Yeah.
Can we ask you about your body count? How many relationships have you, I mean, been there, done that, sio?
Whoa, Anita!
Alafu pia hizi relationships nyingine zinakufundisha ujue, eh?
Jesus.
Yaani nyingine unajifunza, nyingine zinakuumiza,
Bwana bwana Anita.
Yes.
lakini ndo hivyo. Kama sasa hivi umeshapitia yote, tupe basi namba kidogo.
Yeah. Yeah. Namba. Anita, unataka kujua kweli?
Tupe tu ya ukweli.
Tunataka kujua kwa kweli.
Yes.
Mi nataka kujua
Sikumbuki.
Mi nataka kujua.
personally.
Sikumbuki. Nikisema nakumbuka exact number, sikumbuki kwa sababu kuna wengine nimesahau.
And that is fair.
Why? Lakini 20 ufiki.
Yaani inafika point.
Lakini 20 ufiki.
Yeah, I'm just being na kuna mtu, yani kuna mtu like kuna mtu unasahau, yani mpaka like ukumbushe, ah, okay,
20 unafika.
Alafu
yes.
Are you serious?
ukikumbushwa kama uingie chini ya meza, uongo?
Hamna, because na imani kwamba sio mimi niko peke yangu na experience hii,
Yes.
Yani nasema ukikumbushwa kwamba huyu jamaa ndo yule uliokuwa naye unataka kuingia chini ya
alafu being
Ndo yule.
meza.
yes, inafika, yeah,
Of course.
Ilikuwaje huyu naye tena?
kuna point, yeah. Yani kwamba nilikuwa nafikiria nini. Kuna ile kwamba unajua kuna zile fling kwamba ah, okay, let me just have my fun. We've all done that. Utaki uangalie future, uangalie nini, you just thinking of hapo and that's it.
Yeah. Exactly.
Yes.
So yeah, nikisema niandike kwenye piece of paper siwezi kukumbuka wengine, lakini yeah, a handful.
Hiyo watakuwa wameumia sana.
Out of topic, kuna meme.
Hao ambao wanakuangalia sasa hivi.
A handful. A handful. Ndio maana nasema hivi imeshafika point kwamba sasa hivi I'm like, you know what, I've done that. I've done it all, been there, done that. So yeah.
Exactly. Sasa kwenye hiyo been there done that,
Tuko tayari kabisa. Yaani hapa sasa hivi hata nikisettle I'm like, you know what, I am, yani na settle.
You're uko tayari.
Niko tayari. Wala mume wangu hawezi kupata stress.
kuna ile meme mi niliona. Kuna meme niliona inasema kwamba ungekuwa una pesa ukamlipa ex wako mmoja ambao ungetamani kabisa atolewe katika list yako ya account zako ambazo watu ambao ulikuwa nao, labda wewe unadhani ni kina watu gani labda ungewalipa, yani wasiseme hata kwamba walikuaga na wewe yani katika mahusiano yani.
Da, yes, ndio nimekuwaga na nini, lakini sidhani ninaye ambaye niko tayari mpaka kumlipa.
Hauna majuto, hauna majuto.
Hapana, sina majuto.
Okay, bas sawa,
Sina.
Okay, sasa
bas sawa.
Yeah.
one more question on relationships kutoka kwangu. Unahisi kwamba labda in one way or another katika mahusiano yako, hatuongelei sasa flings, tunaongelea yale mahusiano ambayo yalikuwa ya muda, the proper
Yale yenyewe.
Serious.
relationships. Do you feel kwamba labda wewe una toxic behaviors au pia ulikuwa labda a problem kwenye hiyo relationship ndio maana labda hamkudumu? Or is it just solely based on mwanaume mwenyewe kushindwa kucommit kwako? Or what do you feel, yani what growth or what lessons have you taken, from relationships zako hizo zilizopita?
Okay. Alright. Naweza sema kwamba hata ukiuliza mtu ambaye ananijua, amesha kunijua kwa level hiyo, maybe like tumekuwa tuko kwenye relationship. Mimi ni chizi kupenda. Mimi ni chizi kupenda, yeah. Yeah, I can say that about myself. Napenda mapenzi. Sijui kwa sababu ni I'm a Libra, so I was born to love, na yani nahusudu mapenzi. And when it comes to my loved one, kuna muda nahisi na give so much mpaka inaweza ikawa kama kero. Unaweza ukampenda mtu sana mpaka anaona kero. That is, hiyo ni sifa yangu moja, na hiyo nikikupenda. So mimi mpaka nimekupenda, nimeamua mwenyewe kukupenda, na nikisha kupenda, unajua wanaume wetu wanakuwaga wana tendency ya kujisahau. Naweza sema hivyo, yes.
Yeah.
Akishaona unampenda sana, anajisahau and anajiaminisha kwamba huwezi kumwacha.
It's true.
Unanielewa? And only the, na wewe ukiwa unampenda sana, ukiwa una give mapenzi yako yote, una expect kuyapata yale yale mapenzi in return.
Yeah.
Sasa wanaume wetu walivyo sana sana Wabantu hawa, wakisha kuwa wako comfortable kidogo, vimacho vya pembeni vinakuwa vipo. Na once mtu ukishakuwa umeinvest mapenzi yako yote, Akija kukutrigger kidogo tu, mimi najiongelea mimi personally. Ukinitrigger kidogo tu, yale mapenzi yangu yote yanaondoka. Utashangaa na utakuwa unajiuliza mara mbili mbili if ndo yule aliyokuwa tunapendana, tunaambizana we'll never leave each other ama
Nilikuwaje? Cook with Wema. Ilikuwa ni idea ya nani? Sio kwa tuambia Mama Sepetu.
ilikuwa ni idea yangu. Unajua labda tu eti kipindi kimekupa stress mimi na spaghetti zako.
Jamani, hicho kipindi kimenipa stress. Ah, mi kupika mbele za watu siwezi mimi.
Umeshazoea unajipikiaga mwenyewe.
Ndio.
Well, unajua Cook with Wema imeanzia wapi?
Ehe.
Hapo nyuma wakati tumeanzisha Wema Sepetu application, kwa sababu naweza, I mean, na mimi nilikuwa ndo miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuwa na application. So nilivyofungua application nikawa ni naweka updates zangu, projects zangu, movies na kila kitu, ndo ilikuwa ni platform ya kuuzia. Kwa hiyo after kama 1 year and a half hivi ya application kufanya kazi, tukaenda for on a break. In application ikawa iko under construction, na tukasema kwamba tukirudi, because in the beginning ilikuwa iko tu kwenye Android, kwenye iOS tukawa hakuna. So tukasema kwamba ili kuweza kupata watu wote, like wateja wote, kwa sababu wale wa iOS walikuwa wanalalamika sana, like sisi lini unatuletea na nini hivyo. So it took us muda kidogo, I know.
Mi nikiwa mmoja wapo.
It took us muda kidogo mpaka kuirudisha. So alhamdulillah tulivyoirudisha nikaweka na movies na nini na kila kitu, because that was my only platform ya kuuzia movies zangu. So nikasema okay, what do I do to my application ili kuongeza subscribers na application tu iwe more fun, watu waweze kuenjoy zaidi, kwa sababu huwezi ukawa unamlipisha mtu shilingi 1000 and then humpi vitu vya kuangalia.
Ndio. Una content, yeah.
So idea ya Cook with Wema ilikuwa ni idea yangu. Actually tulikuwa tuna idea nyingi ambazo zilikuwa kabla ya Cook with Wema, kwa sababu kwenye application tutakutana na Dear Diary. Dear Diary ni kama In My Shoes, lakini this time around tumei twist kidogo mule mule tu, so mtaikuta pia kwenye application. It was even before kuanza Cook with Wema. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kiutani utani tu, vile ninavyopika na ninavyopenda kupika na Snapchat sometimes, and nikafikiria okay, why not kuwa napika, nafanya lessons za mapishi na nawafundisha nini, nawafundisha fans wangu, watu wangu hivyo. And then I don't know, yani nimelala nimeamka, I was like no, isiwe tu kupika, kwa sababu kipindi cha mapishi tu kupika itakuwa ni kinaboa. Why not alika watu over, like cook and talk. So nikamwambia director wangu ambaye ni Bestizo. Bestizo was like, wow, it's nice, tunaweza tukaanza kushoot lini? And hapo tukaanza. So it was just like that, and I thank God, alhamdulillah, watu wamekipokea kwa ukubwa sana. And yeah, ni kitu ambacho nimekifurahia, hata mimi mwenyewe napenda kukifanya. So yeah.
We na Bestizo mlikutana wapi au ulipata trust gani ya kuweza kukumbana na Bestizo mpaka sasa hivi mnafanya kazi wote pamoja na yeye mpaka sasa hivi anafanya videography yako na ni official videographer wako? Because I'm sure kwenye email yako au kwenye DM zako au kwenye inbox zako au kwenye simu zako watu wamejaa, oh, dada Wema, mi najua kufanya video na nini, naomba nikufanyie wewe. Like, how did you get Bestizo and how did you trust him mpaka hapo mlipofika mpaka leo ambao mna Wema app na yeye ndo ana record Cook with Wema Sepetu?
Naweza kusema yeye ndo man behind Wema Sepetu application.
Yeah.
Bestizo mi nimemjua tokea 2012 na nimeanza kufanya naye kazi 2013. So ni mtu ambaye nimemjua kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata ukiniambia kwa nini nimeweza kumtrust, kwa sababu ya hicho kipindi kirefu ambacho tumekuwa tukifanya kazi. Na amekuaga yuko tokea kipindi cha In My Shoes.
Lakini ilikuwaje, mlikutanaje? Mi ndo nataka kujua.
Oh, tulikutanaje?
Yani alikucontact vipi? Because I believe Wema we ni mtu mkubwa sana, mpaka mtu kama Bestizo akufikie wewe.
Okay. Bestizo
It's a situation.
mimi nilimjua kutoka kwa Nasib Diamond. Tulikutana kwa Nasib kwa sababu alikuwa anafanyaga kazi za Nasib. Kwa hiyo baada ya
We Mimi Mars, mbona umelazimisha sana hilo swali?
Kwa sababu anajua huyu mwehu.
Ndo maana
Actually, I didn't even know the answer.
Kwa sababu anajua.
By the way, sikujua.
Yani mimi mpaka yani kalipitisha pitisha pitisha.
Mi nataka kufahamu because Wema ni mtu ambao mi namwangalia. No, no, no. Msinichukulie vibaya.
mpekuzi.
Msinichukulie vibaya. Mimi Wema ni mtu
Mpekuzi.
Ni mpekuzi sana.
ambao pia ni kati ya watu ambao najifunza kutoka kwake. Na I'm sure kuna emails au DMs mi nazopata na uhakika kwamba Wema alishapataga hizi DMs au Wema alishapata hizi emails. So I want to understand imekuwaje kwamba mpata mtu ambaye yuko consistent naye mpaka leo, because mi nimejaribu watu wawili, watatu, wanne, wachache na it didn't work.
Mpaka leo.
So I want to understand kwanzia yeye because all the time she's been with Bestizo.
Huwezi kuka, yani unaweza yani hujaweza ukapata bahati ya kuwa na mtu ambaye yuko, like yes, mkaelewana.
Mtu anaopenda quality yangu, anayoelewa vision yangu, exactly.
Yeah, mi ni mwenye bahati.
Yeah, so ndio hicho nilichokuwa nataka kuelewa.
Ni mwenye bahati, yes. We can put it that way, yeah.
Okay.
Ni bahati kwa sababu it's very hard kumpata mtu ambaye mkawa mnafikiria kitu kimoja, yani
Same vision.
Exactly.
mkameet halfway, yani like huyu akadeliver na huyu akadeliver, mkaelewana. Kwa hiyo mimi Bestizo niko very comfortable naye, ananijua nini napenda, anajua nini nataka, so kufanya naye kazi it's very very easy, tunaelewana, so yeah.
Okay, that's nice.
That's nice.
That's nice.
Yeah.
Mi naomba nikurudishe kidogo kwenye mapishi.
Safi sana, safi sana. Alilili, alilili.
So far umepika na macelebrity wengi sana, lakini unaweza ukanichagulia chakula kilichokuwa the best and chakula cha nani kilikuwa the worst.
Mapishi.
Mbona unatafuta ugomvi, Cynthia? Cynthia, unatafuta ugomvi hapo ulipo Cynthia, unatafuta ugomvi, nimeshaelewa. Cynthia, unatafuta ugomvi.
Chakula kilichokuwa the best mpaka sasa hivi kiukweli, nimepika na watu wengi sana, kuna vyakula, I mean, kuna vipindi vingi ambavyo bado havijaruka, and
Usiponitaja mimi Wema, tuna maidiana.
chakula nilicho ki enjoy kiukweli, nisiwe muongo, Esha Buheti. Esha Buheti alinipikia vyakula vingi because we all know Esha anapenda kupika na anajua sana kupika.
Okay. Okay, Esha Buheti was the best.
Esha Buheti was the best.
The worst. Now we need to know the worst.
Hey, forever we gonna make it through.
Sugar, you're my baby forever.
Mi nawe. Umetisha sana, umetisha sana my love.
Together, me now.
Ah, kweli.
Sugar alikuwa the worst.
But Wema, you didn't allow me to cook my ugali samaki and then you're gonna be here and
Okay, did you even say? Did you even say
Si Sugar huyo.
say I'm the worst?
Mars bwana,
Yes.
Mimi Mars?
chakula cha Mars kiukweli mimi
Yes.
Mimi Mars.
Yes.
sikukielewa.
Mimi Mars. Mimi Mars. Unaweza ukamwacha Wema aseme.
Ni chakula chake ndo maana naongea sana.
I'm so upset, Sister Foti.
Okay.
They're going to talk about my food. Wakati mimi hawajaniacha nipike ninachotaka kukipika.
No.
Baby. Na uliniambia nilikuwa nataka kusonga zangu ugali.
Ah, jamani eh.
Wema, do you want to say something to your fans?
Oh, of course, of course. Nataka niwaambie fans wangu wote waambizane wa download, wa subscribe Wema application right now. Yani to download na to subscribe. Subscription ni pesa ndogo sana and nawakaribisha dukani kwangu. You know how much I love babies. I have a very beautiful shop inaitwa Little Sweethearts Baby Slayers. Join mshop, mpendezeshe watoto wenu na to download kwa wingi application. Yes, nawapenda sana.
Download, download.
Download and subscribe.
Kabisa kabisa. Mimi I truly believe yani you will continue to be Tanzania's sweetheart and the princess ambaye Mwenyezi Mungu atakujalia umpate naye atakuwa princess wa
Oh, thank you so much. Oh, thank you, thank you, thank you.
Woo!
Tanzania. Uongo?
Oh, inshallah, inshallah.
Yes.
Basi
Oh,
Inshallah.
Inshallah.
mimi binafsi nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye hichi kipindi.
yay.
It's our first time interacting, kwa hiyo I hope we'll be able to interact some
Na mimi pia.
I know, right?
more.
She's so jolly and happy.
More, more, more and more.
Like, it's so nice.
Definitely. Ila sasa Mimi Mars, inabidi tuongee chemba.
Eba. Acha mambo yako Anita.
Eh?
Tufunge kipindi. Sintanie.
Well, thank you very much. Thank you very much, girls, for having me. This was really, really nice. I appreciate it. Nawapenda sana. Haya, tusisahau follow me on Instagram, Wema Sepetu. Yeah.
Kama mlivyosikia kutoka kwa kipenzi cha taifa ambaye ni Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, amekuwa nasi usiku huu wa leo.
Asanteni sana kwa kutujoin kwenye kipindi chetu hichi. Tutakutana tena juma lijayo. Kutoka kwangu mimi ni Anita Mwiru na waaga usiku mwema.
Na mimi of course ni Cynthia Masasi Mzirai, na nimefurahi sana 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 uwepo wa Wema Sepetu leo kwenye, of course kila mtu yuko nyumbani kwake, lakini I was so excited and I'm still excited. I wish I can hug her. Thank you so much.
Tunawashukuru mno kwa kuangalia. Kumbukeni, endeleeni kubaki nyumbani mkiwa salama, mkinawa mikono na maji yanayotiririka pamoja na sabuni au kutumia hand sanitizer pale mnapokuwa katika pilika pilika na kuvaa barakoa. Jina langu ni Mimi Mars, tukutane juma lijalo. Kwaherini.